Welcome again to Secrets to Wellness.
Habarini za jioni na karibuni tena katika mfululizo wa mada zetu za siri ya afya bora.
Now, I know some of you are following our prescriptions
Ninajua kwamba baadhi yenu wameshaanza kufuata tiba yetu,
because I had someone tell me today
kwa sababu nimekuwa na mtu ameniambia leo
that they took one of those hot and cold showers
alienda akaoga na maji moto akamalizia na maji baridi,
and they said they felt so good.
na baada ya hapo alikiri kwamba alijisikia vizuri.
So you keep following the principles of health,
Kwa endelea kufuatilia kanuni za afya
and God will bless you immensely.
na Mungu atakubariki kwa njia kubwa sana,
And you will truly live longer, healthier, and happier.
na utaishi maisha marefu yenye furaha, yenye umri mwingi.
Now, tonight we're going to talk about exercise.
Leo tunaenda kujifunza kuhusu mazoezi.
Exercise is a law of life.
Mazoezi ni sheria ya maisha,
It's very important.
ni muhimu sana.
And exercise is a prescription coming right from the Garden of Eden.
Ni tiba mazoezi ambayo ni tiba tulipewa kutoka katika bustani ya Eden.
Right from the beginning, God gave us exercise.
Kuanzia mwanzo kabisa wa uumbaji, Mungu alitupatia mazoezi.
He said in Genesis 2:15,
Alisema katika Mwanzo 2 mstari wa 15,
the Lord took the man and he put him in the garden
Mungu akamtoa huyo mwanaume akamuweka katika bustani ya Eden
to work it and take care of it.
ailime na kuitunza.
So God knew right from the beginning
Kwa hiyo Mungu alijua kuanzia mwanzo
that we needed daily exercise.
kwamba tunahitaji mazoezi ya kila siku.
So we need to keep exercising.
Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi.
And there are many studies that have been done.
Kwa hiyo kuna tafiti nyingi ambazo zimefanyika.
And CBS Television News
Hii ya CBS, shirika la habari la CBS liliripoti,
has reported from the disease prevention
walitoa taarifa kutoka katika kituo cha kukinga maradhi,
that physical inactivity
kuto kufanya mazoezi
is related to more than 5 million deaths around the world.
kunahusishwa na vifo milioni 5 kwa mwaka mmoja dunia nzima.
Now that's even more than smoking.
Hiyo ni zaidi hata ya vifo vinavyotokana na kuvuta sigara.
And the survey reported
Na
that
tafiti zimeripoti kwamba
only 20.6% of the people had the recommended exercise.
asilimia 20.6 ya watu duniani kote peke yake ndio wanaofanya mazoezi yale yanayotakiwa.
So a very small percent
Kiwango kidogo sana cha wanadamu wanafanya tu kile kidogo tu ambacho angalau ndicho kinachotakikana.
was doing the recommended amounts of exercise. And their Centers for Disease Control
Na hiki kituo cha kukinga maradhi
only recommended 2.4 hours a week.
wameshauri kwamba angalau mtu ufanye mazoezi masaa 2.5 kwa wiki.
Now that's only 30 minutes a day.
Ina maana dakika 30 tu kwa siku.
And there were some people around the world that weren't even getting that.
Na kuna watu wengi tu duniani sasa hivi ambao hata hizo dakika 30 kwa siku hawafanyi.
Now, Ralph Waldo Emerson, an author,
Huyu mtu anaitwa Ralph Waldo Emerson, yeye alisema hivi:
said this: when you've worn out your shoes
unapokuwa umechakaza viatu vyako
and the strength of the shoe leather
na vile nguvu ya kile kiatu chako inaingia katika mwili wako,
is passed into your body, I measure the number of shoes you go through and your health,
anapima viatu vingapi umevaa ukachakaza na nguo zako,
and the number of hats and clothes you wear out.
ni kofia ngapi umevaa na nguo ngapi umechakaza. Huo ndio afya yako ilivyo.
So it's good to wear out a pair of shoes.
Kwa hiyo ni sawa uvae viatu vyako, lakini uvichakaze, vitumie.
It shows you're doing some walking.
Ina maana unafanya kitu fulani.
And there are hazards of inactivity.
Kuna hatari, madhara ya kuto kufanya mazoezi.
One of those hazards
Mojawapo ya hizo hayo madhara ni magonjwa ya moyo.
is heart disease. And heart disease is on the rise around the world.
Na magonjwa ya moyo yanaongezeka kila siku duniani.
And another one is cancer.
Madhara mengine ni saratani.
Now, cancer is only about 3% in Africa right now.
Saratani katika Afrika inaongoza kwa kuua tu, inakuja nyuma mara ya tatu.
And one of the reasons that cancer is a little lower in Africa
Sababu tu mojawapo inayosababisha kwamba saratani iko nyuma tu kidogo hapa katika Afrika ni kwa sababu watu wengi wanafanya mazoezi.
is because many of you exercise. So you are exercising.
Kwa hiyo mnafanya mazoezi.
And also a hazard of inactivity
Madhara mengine ya kutokufanya mazoezi
is osteoporosis.
ni ule kulainika kwa mifupa.
And osteoporosis is down in Africa
Na kulainika kwa mifupa hapa Afrika tayari kuko chini,
because the women carry those big, heavy baskets on their head.
kwa sababu wanawake wanabeba hayo mamizigo makubwa kichwani kwao.
So that is good.
Kwa hiyo hilo ni jambo zuri.
So I want to praise you.
Kwa hiyo ninataka kuwasifia,
That's good.
ni kitu kizuri, bebeni tu hiyo mizigo.
Another hazard of inactivity
Na madhara mengine ya kutokufanya mazoezi,
is anxiety and depression.
wasiwasi na sonona.
And another one is diabetes.
Na ingine sasa ni ugonjwa wa kisukari.
Now, diabetes is on the rise around the world.
Ugonjwa wa kisukari unaongezeka sana duniani.
So we need to keep it down in Africa.
Tunatakiwa tukikatae, tukishushe chini.
And inactivity, the heart attack rate goes up.
Kwa usipofanya mazoezi, mshtuko wa moyo unaongezeka,
And actually the chronic diseases go up.
magonjwa sugu yanaongezeka.
So we need to keep them down.
Tunatakiwa kuyakataa hayo yote.
So if you want to feel better
Kwa hiyo ukitaka kusikia vizuri na uwe na nguvu vizuri
and be more energetic and reduce your risk of chronic diseases
na uweze kupunguza uwezekano wa wewe kupata magonjwa sugu, unataka kuishi maisha marefu na yenye furaha,
and live longer and happier, you need to develop a regular exercise program.
unatakiwa ufanye mpango wa kuwa unafanya mazoezi.
So we need to keep exercising.
Tunatakiwa tuendelee kufanya mazoezi.
Now let's look at the many benefits of exercise.
Hebu tuangalie faida nyingi ya kufanya mazoezi.
Exercise has many benefits.
Mazoezi yana faida nyingi sana.
Exercise helps weight control.
Inasaidia kudhibiti uzito.
A lack of inactivity is the major cause of obesity.
Usipojishughulisha inachangia sana, ni sababu mojawapo kubwa ya kupata uzito uliozidia au fetma.
And there's an obesity problem around the world.
Kuna shida kubwa ya fetma katika dunia ya leo.
In many countries, it's over 56%
Katika nchi nyingi ni zaidi ya asilimia 56 ya watu wako na uzito uliozidia.
that are either overweight or obese.
Aidha wameongezeka uzito au wana uzito uliozidia fetma.
But again, I want to encourage the Africans everywhere,
Lakini ninataka kuwatia moyo wa Afrika kila mahali.
because your rate of obesity is about half of what it is in my country.
Kiwango chetu sisi cha fetma katika nchi za Kiafrika kiko karibia nusu kuliko vile ambavyo iko katika nchi yake.
In the United States of America, the obesity rate is 66.2%.
Huko Amerika kiwango hicho cha idadi ya watu wenye fetma ni asilimia 66.
That means about 2/3 of the country is overweight or obese.
Ina maana kati ya 2 ya 3 ya wanadamu wote huko aidha wameongezeka uzito au wako na fetma.
But it's only 38% in Tanzania
Kwa hapa Tanzania ni asilimia 38 tu
and 35% in Kenya,
na asilimia 35 Kenya,
and even lower in the rural areas.
na huko vijijini iko chini zaidi.
Those people in the city have a higher rate,
Watu wa mjini wana kiwango kikubwa,
but in the rural areas, it's down to about 20% or lower.
lakini vijijini huko asilimia 20 tu ndio wana matatizo ya uzito kidogo na fetma.
So that's very good, my African friends.
Na hiyo inatia moyo marafiki zangu.
That's wonderful.
Hiyo ni kitu kizuri sana.
We need to keep it that way.
Tuendelee kuishusha chini.
But science fears something unusual.
Wanasayansi wanahofu kitu fulani ambacho sio cha kawaida.
That there is an obesity problem that is growing in Tanzania.
Tatizo la fetma, uzito uliozidia, linaongezeka sana Tanzania.
And that in just a few years it could double.
Miaka michache inayokuja litakuwa mara mbili.
So you just keep walking.
Hebu tutembeeni jamani, tutembeeni tu.
And ladies, wear that
Na tuendelee kubeba mizigo.
basket on your head,
Weka mzigo kichwani,
and you will do very well.
na hivyo tu tayari tutakuwa tunafanya vizuri kukataa hayo magonjwa.
And because many Africans exercise regularly,
Na kwa sababu Waafrika wengi wanafanya mazoezi mara kwa mara,
their disease rate of heart disease is down.
kiwango chao cha magonjwa ya moyo kiko chini,
Their obesity rate is down.
kiwango cha fetma kiko chini,
But they fear it could go up.
lakini hofu ni kwamba hicho kinaweza kikaongezeka.
But one of the reasons it keeps down and lowers
Sababu mojawapo ya kwa nini inashuka chini,
is because the women who are carrying all these big loads on their head.
kwa sababu wanawake wanabeba mizigo kichwani,
And exercise increases the muscle mass,
na unapofanya mazoezi inaongeza misuli,
raising your metabolic rate.
inaongeza mchakato wa chakula unachokula,
And this enables you to burn more fat.
inasaidia kwako kuunguza mafuta.
So look at the calories we burn with certain exercises.
Hebu tuangalie kiwango cha kizio joto tunachokichoma choma wakati tunafanya mazoezi.
Women, if you're swimming,
Wanawake wakiogelea
then you burn 114 calories
wanachoma kizio joto 114 kwa dakika 30 peke yake,
in just 30 minutes. And men burn 144 calories.
na wanaume wanachoma kizio joto 144 kwa dakika 30.
Now, women, if you're out there gardening,
Na wanawake mkiwepo shambani kama mnalima,
you burn 126 calories in 30 minutes.
kizio joto kinachochomwa ni 126 kwa dakika 30,
And men 150.
na wanaume 150.
And women, if you're walking briskly, you burn 165 calories.
Na mkitembea kwa nguvu na kwa haraka, wanawake wanachoma 165 kwa dakika 30.
And men 195.
Wanaume wanachoma 195 kwa dakika 30.
And I've seen the Africans biking.
Nimeona Waafrika wakiendesha baskeli.
And women, you burn 177 calories.
Kwa wanawake wakiendesha baskeli wanachoma kizio joto 177
And you men burn 213 calories
na wanaume wanachoma 213 kwa dakika 30 peke yake.
in just 30 minutes. So exercise helps our weight control.
Kwa hiyo mazoezi yanasaidia sana katika kudhibiti uzito,
And exercise reduces the risk of chronic diseases.
na mazoezi yanasaidia kupunguza madhara ya magonjwa sugu.
The guidelines for the Centers for Disease Control and Prevention
Kituo hicho cha kuzuia magonjwa
demonstrates that regular exercise
kimetoa mwongozo kwamba mazoezi ya mara kwa mara
cuts down the risk of heart disease, diabetes,
inapunguza magonjwa ya moyo, magonjwa ya kisukari na aina fulani za saratani.
and even certain cancers. You see, exercise and physical activity
Kufanya mazoezi na kujishughulisha
deliver oxygen and nutrients to the cells
inapeleka virutubisho pamoja na oksijeni katika seli zetu,
and helps the whole cardiovascular system
na inasaidia mfumo wote wa moyo unafanya kazi vizuri.
work more efficiently. And exercise decreases the risk of certain cancers,
Na mazoezi yanasaidia kupunguza hatari ya kupata aina fulani ya saratani kama saratani ya matiti, saratani ya matumbo na saratani ya tezi dume.
such as breast cancer, colon cancer, and prostate cancer. And the National Cancer Institute
Chuo hiki cha taifa cha saratani
reported that physical activity
kimetoa taarifa kwamba kujishughulisha
is linked to a 50% less lower risk of getting cancer.
kunasababisha tu kupunguza kwa 50% saratani ya matumbo.
Now that's significant, my friends.
Hicho ni kitu kikubwa sana.
You can lower your risk of cancer by 50%
Unaweza ukapunguza hatari ya wewe kupata saratani kwa 50%
by getting adequate exercise.
kwa kufanya tu mazoezi ya kutosha.
And Harvard University Medical School
Na chuo kikuu cha Harvard
did a study of 200,000 women
walifanya utafiti kwa wanawake 200,000 kwa miaka 30.
for 30 years. And they showed that if just by getting 30 minutes a day,
Wakaonyesha kwamba ukifanya tu mazoezi kwa dakika 30 kwa siku,
you could lower your risk of heart disease and stroke
unaweza ukapunguza hatari ya wewe kupata magonjwa ya moyo na kiharusi na magonjwa ya kisukari
and diabetes too by 30 to 40%.
kwa asilimia 30 mpaka 40.
And you could lower the risk of breast cancer
Na unaweza ukapunguza hatari ya wewe kupata saratani ya matiti kwa asilimia 20 mpaka 30.
by 20 to 30%. This is significant, my friends.
Hiki ni kitu kikubwa mno.
God's remedy is exercise.
Mpango wa Mungu kwetu ni kufanya mazoezi.
So keep exercising.
Tunatakiwa kufanya mazoezi.
Exercise helps reduce the detrimental effects of stress
Mazoezi yanasaidia kuondoa madhara ya msongo na yanasaidia sana kwenye sonona.
and helps depression. Exercise is a stress reliever.
Mazoezi ni namna nzuri ya kukutuliza.
It bumps up the brain's feel-good neurotransmitters
Kuna kemikali kwenye kichwa chako ambacho inatoa kichocheo kizuri cha wewe kujisikia vizuri.
called endorphins.
Inaitwa endorphin.
Exercise pumps up these endorphins.
Mazoezi yanapandisha hiyo homoni nzuri, kichocheo cha wewe kufanya ujisikie vizuri.
And being active can boost those feel-good endorphins
Na unapojishughulisha kinaongeza pia hicho kichocheo cha wewe kujisikia vizuri.
and actually distract you from your worries.
Na inakutoa kabisa kwenye mambo ya kuwa na hofu hofu.
And Harvard studies find that the single most effective tool to battle depression is exercise.
Na chuo kikuu cha Harvard kimefanya utafiti kikagundua kwamba kama kuna chombo kimoja kizuri cha wewe kuondoa msongo ni mazoezi.
And they did studies in the United Kingdom,
Na walifanya utafiti huko United Kingdom,
and they reported it on Mail Online
wakaripoti katika hicho kigazeti ambacho wanakitoa kwa mtandao
in May of 2017.
Mei tarehe 17 mwaka 2017,
And they said it's official.
na wakasema sasa ni hakika, ni dhahiri
You can walk away your stress.
unaweza ukatembea mpaka hiyo msongo ikaondoka.
Scientists discover that even a stroll can soothe the brain.
Hata wanasayansi wamegundua kwamba huko kutembea tu kwenyewe kuna kuleta utulivu katika akili.
And walking briskly or jogging
Na unapotembea kwa nguvu na kwa haraka au kukimbia polepole,
soothes the neurons in the brain.
kunatuliza ubongo, seli za ubongo.
And these neurons help with stress, anxiety, and depression.
Na hizi seli za ubongo zinaondoa hizi huzuni, hisia ya huzuni katika mwili wako.
So scientists have found
Kwa hiyo wanasayansi wamegundua kwamba
that going for even just a walk,
unapokwenda tu kutembea au ukitembea kwa nguvu zaidi, inaweza ikakutuliza
a very brisk walk, can calm you down and actually lower depression.
na ikaondoa sonona
It can relax all the senses.
na ikakutuliza hisia zako zote.
Soothing neurons are activated in the brain when we walk
Inasababisha mtulizo katika seli za ubongo ambazo wakati tunapokuwa tunatembea au tunapokimbia mdogo mdogo au tunapokimbia sana.
or when we jog or when we run. So we need to walk.
Kwa hiyo tunatakiwa kutembea, tunatakiwa kukimbia kidogo kidogo au kutembea,
We need to jog. We need to run. And we will ease stress,
na tutaondoa msongo, hofu na sonona.
anxiety, and depression. So regular exercise can boost your mood
Kwa hiyo unapofanya mazoezi kila siku yanaweza yakasababisha ukawa na furaha, ukajisikia vizuri.
and make you feel better. Physical exercise stimulates various brain chemicals,
Mazoezi ya mwili yanasababisha kemikali fulani katika ubongo
and it actually leaves you feeling happier.
ikusaidie ujisikie vizuri, mwenye furaha.
So we need to get moving to manage stress.
Kwa hiyo tunatakiwa tuendelee kutembea, tuendelee kutembea kuondoa msongo.
We need daily exercise.
Tunatakiwa mazoezi ya kila siku.
Plato, a philosopher, said this:
Plato, filosofa huyu, amesema hivi,
Lack of activity destroys the good condition of every human being.
Kuto kujishughulisha kuna haribu hali nzuri ya kila mwanadamu.
While movement and physical exercise
Wakati ambapo ukiwa unatembea na kufanya mazoezi inasababisha, inairudisha hiyo hali njema.
preserves it. So exercise is so important.
Kwa hiyo mazoezi ni muhimu sana.
And have you thought about the fact that exercise helps reduce chronic pain?
Na kwa sababu tayari tumeshaona kwamba mazoezi kumbe yanapunguza maumivu.
Now, when people get a little older,
Watu wanapokuwa wazee kidogo wanakuwa na matatizo ya maumivu sugu.
they have some chronic pain. But exercise helps.
Lakini mazoezi kumbe yanaondoa.
So I make sure I can touch my toes every day because I need to keep exercising.
Ndio maana kila siku najitahidi angalau nishike kidole changu, kwa sababu natakiwa niendelee kufanya mazoezi, kuendelea kufanya mazoezi.
You keep exercising.
Simngepiga makofi, mbona nyie hamfanyi?
And exercise releases those endorphins,
Haya mazoezi yanaleta hii endorphin.
which are morphine-like molecules
Ni chembe fulani hivi ambazo ni kemikali hizi ambazo zinatengenezwa ndani ya mwili
produced by the body, reducing chronic pain.
ambazo zinatoa maumivu sugu.
And exercise helps boost your energy.
Kwa hiyo mazoezi yanasaidia kuleta nguvu, uwe na nguvu mwilini.
You have to go till you're old, in fact, to exercise.
Kwa unatakiwa uende ukafanye haya mazoezi, wala usiache mazoezi.
We never stop exercising. So here's your prescription.
Kwa hiyo sasa hii, chukua tiba yako hii.
You walk at least 30 to 60 minutes a day.
Tembea angalau dakika 30 mpaka 60.
And you walk in the sunshine
Alafu tembea ukiwa na mwanga wa jua.
with your head erect and your shoulders back,
Kichwa juu, mabega nyuma. Haya, twende, twende, hiyo twende, twende, hiyo namna hiyo twende, namna hiyo twende kila siku.
and you walk briskly every day. And you will be healthier, happier, and live longer.
Na utajishangaa unavyopata afya njema na utaishi maisha marefu.
Now, this is God's plan for us to live to a healthy 100.
Hii ni mpango thabiti kwako ya kuishi maisha marefu kwa muda mrefu.
And you know what I discovered?
Na unajua nini nilichogundua?
I discovered that even the Africans
Nimegundua kwamba kumbe hata na Waafrika
are jumping rope
wanaruka kamba.
like I did when I was a child.
Na kama vile nilivyokuwa nafanya nikiwa niko na mimi mtoto.
So I think we better jump some rope.
Na mimi nafikiri turuke kidogo hapa.
So let's jump some rope.
Okay, turuke kidogo.
Okay.
Hapo utaruka mwenyewe. Ehe, na mimi ni huyo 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 huyo.
Oh.
Hiyo, twende. Hiyo, hiyo. Hiyo.
Jump, jump, jump.
Aha.
Yes. We can jump some rope.
Nimerushwa kweli kweli. Unaruka kamba.
But my friends,
Lakini marafiki zangu,
I better learn how to do it the African way.
ni lazima nijifunze namna ya kubeba hivi vitu.
How do you do this?
Hivi unafanya fanyaje hivi? You have to stay straight. Ni lazima ukae ukiwa umenyooka.
I've never done this before.
Sijawahi kufanya hivi kabla.
This is the first time.
Alafu mzigo unakaa juu namna hivi, hii mara yake ya kwanza.
Ooh.
Okay, try while you are holding and then try without holding. Jaribu ukiwa umeshikilia kidogo, walk slowly. Namna hiyo, we mpe makofi ya nguvu kama mwanamke wa Kiafrika. Hiyo, hivyo hivyo, like hiyo, namna hiyo.
You can exercise.
Namna hiyo. Namna hiyo. Namna hiyo.
If
Mnaona?
you keep exercising
Na mkiendelea kufanya mazoezi
with this on your head, here, fix that thing, then you will live longer
na wakati una mzigo kichwani, na utaishi maisha marefu.
because this is weight bearing.
Kwa hiyo hiyo, beba mzigo huo.
Okay.
Twende, twende. Tuendelee kubeba.
Now, I must try it.
Na ngoja nijaribu bila kushika.
Okay.
Namna hiyo, hiyo. Namna hiyo, weka makofi ya nguvu kabisa jamani.
Woo.
Hivyo.
Oh, this is good.
Ameweza. Ai, inakaa vizuri.
My friends, woo!
Hiyo. Hiyo ni sawa kabisa. Hiyo tumeweza.
I will learn
Na nitajifunza Nitajifunza Kiafrika, nitajifunza kabisa.
how to do it the African way. So God bless you as you follow God's way,
Kwa hiyo Mungu awabariki sana kwa jinsi mnavyofanya mpango wa Mungu, kwa sababu huu ndio mpango sahihi.
because it's the best way.
Mungu awabariki sana.
Atukuzwe Mwenyezi kwa uweza wake wa ajabu. Mungu anastahili sifa, njoni tumtukuze. Mungu anastahili sifa, njoni tumtukuze. Yeye alitamka mbingu zikafanyika, yeye alitamka vyote vikawa. Yeye alitamka mbingu zikafanyika, yeye alitamka vyote vikawa. Haleluya, haleluya, ndimi zote zimtukuze Bwana. Haleluya, haleluya, na tuimbe sifa zake milele.